Nyama sana.
Mke na mume mlishane, lishaneni wapenda nao.
Nani
Sio mpenzi wako.
Mchapa kwanza mwanje vipindi watoto wao hata.
Akiwa kwenye mahaba ndindindi.
Ngoma tola yose mutangalo munakola nyama wangu.
Lilian Queen na Juma Star Juma akiwa kwenye mahaba ndindindi na mke wake aitwaye Lilian Queen wamewaka hapa akiwa anapata msosi.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, mambo vipi hapa mtazamaji wa Yes TV Online? Mstajabu ya Musa mtaona Firauni katika siku ya leo. Nitujero kama jero kipenda nini msema brand unapendelea kunita kitani bila kuwasahau wanangu wa kweli dishi kama dishi na kubasa face boss. Belimanza kila wekezaji wetu wakubwa katika TV zetu za Yes TV Online. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuzungumzia katika screen za Yes TV Online, faka subscribe, like, comment, comment zaidi. Wanangu wanaonifuatilia sasa hivi katika TV ya One Day Yes TV Online, tunakuja kumtembelea Star Juma. Kuna status fulani ambazo zinatokea sasa hivi katika page yake ya TikTok na Instagram zinaongelea kama kijana ya mtajua katika siku ya leo. Director wangu tumfuate Star Juma. Star Juma ni star mkubwa hapa kwetu kambini Nyarugusu, anafanya vizuri katika game lake la muziki. Ana bonge la kitu kikali zaidi. Odi hapa. Odi.
Karibu.
Kaka mambo vipi?
Nini mwanangu kwanza?
Tunakuja kutembelea katika siku ya leo blaza.
Kuna nini asubuhi asubuhi na makamera nyumbani kwangu?
Blaza, tunakuja kucheki tu, unajua tena.
Kuna nini ndo swali.
Hapa tumesikia status fulani hivi kwenye kwa WhatsApp, Facebook, kuna jambo fulani ambalo limetokea hapo.
Tetesi gani kwanza?
Tukaribishe kwanza ndani blaza
Ila sielewi kwanza ugeni huu ni wa nini hapa?
ugeni tunakuja kufanya nayo mastori mawili matatu blaza. Kwa ile yanayojiri mtandaoni.
Basi niulize hapa.
Kukuuliza hapa nataka tukaribishe ndani blaza, sisi tutulie ndo tuongee vizuri kaka.
Basi nakupa dakika 5 tu basi.
Ngene. I say. Mbona ndo lenyewe lisemalo lipo, kama lipo linakuja. Kweli. Surprise. Lilian Queen. Naona uko na bebe.
Naye akakwambia ni bebe.
Mambo ambayo yanasuka mtandaoni.
Kiaje yani?
Maneno ya kuambiwa au
Sio maneno kuambiwa, ni kitu ambacho tumeona Facebook, Instagram, TikTok yanazuka kwamba wewe jiko umechukua ile.
si
Yeah.
Ko tukaona sio mbaya tuje kutembelea tupige mastori mawili matatu kama dhari tumefika tumekukuta uko naye.
Yeah.
Na vipi inatokanaje? Nimeona kabisa mnazusha kwa pasta, kwa viongozi wa dini mchenda kutoatoa maana mabari kwamba mnazusha masuala ya uchumba wenu. Hii inatokanaje hii? Vipi unachukua kweli au ndo unakuja kumchezea mtoto wa watu?
Kuzusha. Nani? Nani huyo? Mimi au mke wangu?
Wewe.
Nani kakwambia?
Mimi nimeona posti zote. Posti ya kwanza iliyoposti ndoa njema. Ya pili imepostiwa huko kwa pasta. Unaenda kuambia tu kwamba mimi mchumba wangu huyo hapana, namtambulisha na nataka nifunge naye ndoa kabisa. Sije kwa pengine unaenda kudanganya kule kwenye kanisa, kumbe unataka tu mchezee mtoto wa watu, baadaye umwache.
Kwa mimi naweza nikasema hapo ni kitu ambacho kipo tena really.
Kipoleri. Ili sijaliona vizuri katika upande wa pili. Twende kwa Lilian Queen. Lilian Queen, vipi wewe na Lucy? Lucy.
Lucy ndo nani bro?
Lucy.
Kama sijapata it looks.
Iluxi. Yeah.
Sasa unaniambiaje masuala ya looks na wakati niko na Jumaria?
Si tunataka tuulize maana yeye na Lux waliposti ndoa njema. Lux akasema amechukua jiko. Kwa chana na Lux, msanii wetu Frankso akaposti naye ndoa njema. Tena na wewe. Hii ikoje? Imeingiliaje hapo?
Hii hapa ina utofauti. Maana ukiangalia wakina Frank Show walifanya ili wafikishe sehemu, unaelewa? Lakini mimi nimefanya mpaka nifike kwa mapasta. Hauna cha kujifunza.
Kwa mimi kwa sababu Frankso naye kuna post yake Musa ambaye sema anaingia kwa shehe naye. Kwa tualishia kati. Unaona? Tunaenda kwa upande wake naye, tumuulize bimdada. Sister, unalizungumzaje kuhusiana na Frankso? Kipindi kile mlipokuwa naenda Frankso aliposti posti anaingia naye wapi? Anaingia naye kwa shehe. Anataka mfunge ndoa mkeka, alikatia kati. Kwa hiyo mlituficha nini hapo nyuma pazia?
Mimi niseme kiupande wangu, maji yakimwagika na mwagika si okoti, cause mimi ni mtu ambaye naendaga na mkumbo. Yaani sasa hivi tuseme naenda na wakati, naangalia mbele sio nyuma, cause nishasahau mambo yaliyopita. Ukiniambia masuala ya Frank sio kama unanichokonoa. Alafu umenikuta nipo kwenye kazi bro. Ukileta sijui masuala ya Frank hivi na hivi mimi sitokuelewa kivile. Sijui umenielewa?
Star Juma, kwa ile ambayo Lilian Queen aliongea unalichukuliaje?
Yeah. Yeah. Kipo sahihi kwa sababu si ameongea yeye na mimi nimesikia fresh tu.
Star Juma, mkeo wangapi?
Wanne.
Wanne. Star Juma, nauliza tena, huyu ni mkeo wangapi?
Wanne.
Asema kitu ambacho watazamaji wanasikia. Lilian Queen, na swali ambalo nataka nikuulize. Wewe na Franksio, siku ya mwisho kuachana na Franksio ilikuwa ni lini?
Mimi niseme ni long time sana tumeachana cause nahisi nishasahau kiupande wangu.
Na ilikuwaje mpaka mkafikia hatua nyinyi ya Franksio kuachana?
Kikubwa si unajua azingatii gharama, sasa unakaaje na mtu ambaye azingatii gharama? Sawa sana bure.
Kuona maanisha Franksio ni kapuka, huwezi kuzingatia au si?
Shida sio hiyo. Unajua kiupande wa sasa hivi ukiwa na hela wanawake, yani wanawake watakufuata kabisa yani.
Dade.
Kama una hela kaoshe vyombo tu.
Kuona maanisha mimi nijitafute kwanza ili na mimi nipate vyombo au sio?
Yaani jitafute na uso wako kama mkaa juzi.
Lilian Queen mara matusi.
Sio matusi na kuelewesha bro.
Twende kwa Star Juma. Star Juma.
Naam.
Vipi mke wako watatu wa mtiti au?
Wanne ndo nimekwambia.
Sausi wanne. Tuachane kwanza na wanne. Kuachana na hao wake zako wote wanne. Una mademu wangapi?
Sina demu yani.
Hauna demu. Tofauti na mke wako wanne tu.
Yaani tuseme nilikuwa na demu lakini sasa hivi ashakuwa mke.
Shakwama. Na ndio huyu.
Of course.
Vipi ndoa lini?
Ndoa tuseme sio mbali, tunaona anatengeneza hapa cover za harusi.
Kama za harusi.
Kama suni tu hivi inatangazwa.
Suni tu.
Ndio maana amekwambia yupo na kazi kama namzingua kidogo ni.
Vipi unawaambiaje wa maex wa mke wako, unawaambiaje?
Wamkome.
Wamkome. Leo vipi unaambiaje maex zako?
Wanikome pia kwa sababu mimi sasa hivi niko kwenye wake wa, ina maana sina haja tena na demu.
Wanne. Hivi ni dini gani ambayo inaruhusu mwanaume kuoa wake wanne?
Ni dini yoyote sema tu misingi.
Sisi tunazoea katika dini la Kiislamu ndio ambao wanasemaga kwamba lazima achukue wake wanne, wanawake watatu kama sikosei watatu. Na misingi ya dini kabisa nasemaga wake watatu. Wewe wanne umemuongezaje? Hii imekuaje?
Si kawaida tu kwa sababu mimi dini ambayo naingia haina mikataba ya kusema eti ukioa wake watatu umemaliza. Hata 10 naoa.
Kuona maanisha dini yako ni dini gani hiyo?
Malkia wa Ubembe.
Malkia wa Ubembe.
Yeah.
Wewe ni malkia.
Yeah.
Mbona hujavalia nguo zao hapa?
Asi nimevalia chini, sema juu kama bado imechafuka atafua mke hapo.
Kwa akija hapo vipi? Kama kawaida medai yao iko wapi?
Sema si upo ndani mwangu lakini sema mazingira ya chumbani kama hayajakaa, yani kamera hairuhusiwi kuingia hata chumbani.
Sawa. Lilian Queen, vipi? Unategemea nini ukiwa na Star Juma? Hutomchiti Juma ukaenda kwa mwingine tena?
Yeah, mimi niseme kuchiti hiyo sio, yani siwezi nikamchiti, ni mchiti kwa lipi? Nagharamiwa chochote, yani tuseme tu chochote ninachotaka na yani nakipata kwa kiasi. Muda gani sasa mimi nitoke hapa niende nje? Na chiti nini? Kwa utamu gani labda utasababisha mimi niende nje?
Kama wale uliweza kuwachiti, kwa nini Star Juma ushinde kumchiti?
Au sio? Shida wale wengine achana nao, wale wa makalio utafikiri wao kuosha vyombo.
Wale unawatukana. Leo unamwona Star Juma wa zamani, si eti?
Of course, niseme tu kawaida sasa hivi.
Ikatokea papo umeachana na Star Juma, utatoka na mwingine wewe.
Hiyo kutoka ni yani tuseme nikitaka mimi, so nitakie mimi nikitaka natoka naye.
Mimi sijakutakia, bali ni vitu ambavyo vinajionyesha dhahiri. Ulikuwa na wabwana mastaa ambao wanajulikana hawa wawili, Franksio na Lux. Unaona? Wote umewachiti na walikuwa na hapa. Unasema eti siku ya leo hawana hela. Kwa hiyo hela za Star Juma zikiisha unaachana naye au sio?
Kwa mimi niachane naye, niseme tu msitegemee yani kuachana hiyo ni jambo ambalo alipo real kiupande wetu. Kwa sasa hivi mimi kuachana hiyo ni ndoto kabisa, shetani akae mbali.
Shetani akae mbali.
Maliza.
Lilian Queen, kuna jambo ambalo nakuja kuliona kwako kama linakuja. Star Juma,
Naam.
Lilian Queen amesema kwamba hawezi kukuchiti.
Yeah.
Kama wale waliweza kuwachiti, wewe nani ashindwe kukuchiti?
Mimi na vitu tofauti sana na wale yani.
Tofautisha bro.
Tofautisha mimi na wale.
Wewe si mwanaume?
Ya.
Wale si wanaume?
Ni wanaume.
Unacho ndo wanacho wao.
Sio kila.
So kila.
Tofauti.
Unamaanisha nini kaka?
Namaanisha hivi, mimi nina hela, wao wana hela.
Hawana hela.
Mimi nagharamia, wao wagharamii.
Lilyan Queen. Kwa gharama za Star Juma na gharama za wale ni tofauti. Vipi wale ni wa Bukujelo au Juma ni wa
Hamna shida masomo masuala ya bukujelo. Shida matumizi. Unaweza ukawa na bukujelo na ukaitunza kiasi fulani ikaonekana kama vile una milioni nini, si unajua tena moja mbili tatu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa kama wale ni maandazi ni maandazi tu topolo. Nimemaliza.
Unamwita Frank Utopolo. Na hapo awali ulikuwa mnatamba nini kwenye maboda wapi? Star Juma.
Naam.
Vipi? Ikatokea mke wako wa kwanza akaenda kwao. Lilyan Queen anataka shika nafasi ya kuwa mke wa kwanza, mvuke ule wa pili na wa tatu, yeye awe wa kwanza.
Yaani unasema ya kwamba mke wangu wa kwanza aende kwao, alafu mke wangu wa nne awe mke wa kwanza. Yaani tuseme, unajua hapa tupo mbele ya media. Hayo sio mambo ya kuongea. Hata mke wangu wa kwanza akienda kwao, nyewe mtajua.
Tutajua sisi ni watu ambao tunakufuatilia sister, unafuatiliziwa sana, kila eneo lazima ufuatiliwe. Na kama tutakufuatilia ndio maana tunauliza, Lilyan Queen anataka awe jiko la kwanza. Yaani anataka ndo awe aseme mimi ndo mke wa kwanza wako. Na wewe ukamhesabu mke wa kwanza, ukamtangaza kabisa. Ule ambaye alikuwa pale alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anapanga. Unaona, mke wangu wa kwanza ni Lilyan Queen. Kweli unalichukuliaje?
Kwa hilo hapo mimi naweza nikaongea kitu kimoja. Unajua mimi wake zangu wote nawapenda. Kwanza hii cha kuongea huyu ndo wa kwanza, wa pili mimi sina. Sema nilishatokea tu kwenye kabila letu la Kibembe tunakuwa tunapanga. Lakini wote nawapenda, huyu kama huyu tu basi.
Vipi? Unawapa mazamu au ndo umehamia kabisa kwa Lilyan Queen mazima?
Yaani wewe jamaa sutwa kabisa zamu za
Eti zabu. Kwa hapa tunafanya kazi kwenye account gani?
Lilyan Queen, vipi zamu yako wewe ni mwezi gani vile?
Oi.
Unajua kwetu tunapanga mazamu wiki au wiki kesho, eh?
Mimi niseme niko hapa sina papara. Cause tu limradi nishajulikana mke wa Juma Real.
Una papara.
Cause mimi nani wa kupinga?
Ajumalili. Huyo akiza lazima tutakuwa nawapangia mazamu si wanne. Na mwezi na wiki ngapi?
Nne.
Sawa. Tuambie huu ni wiki yake ni wiki gani? Tuseme kwenye mwezi tarehe ngapi zake ambao unakuja kulala kwa huyu?
Hiyo hapo ni siri yangu sasa.
Wewe hata shida ukinunua nguo mpya wewe mwenyewe gisi kwa hapo.
Haweka wazi blaza.
Unaanzaga kuvaa ile ya zamani au mpya ndio unaenda kwenye sherehe wewe kama wewe?
Mimi naanzaga na mimi naanzaga na zamani kwa sababu
Mpya.
Lazima kwanza na ya mpya kudadeki.
Unaanza mpya unasawa zamani kwanza. Sijui umenielewa.
haya.
Dadeki.
Mwisho wa siku tena unarudia kwa zamani.
Machoko.
Star Juma. Sema neno watu washangae. Unajua huu ni mke wako ambaye ni ana uchangamfu fulani hivi, sijui katika tofauti na ndoa zako zote, kwa huyu mke wako sasa hivi yeye ni mtu gani kwako?
So katika hapo nikisema kwa utofauti ni kwamba mke wangu ni mchangamfu kwanza.
Wewe ni mchangamfu.
Unasikia? Sio kwanza.
Yani
Ina maana hivyo kuna kitu ambacho mimi nimekiacha, nimejenga kingine, yani nimeongeza. Unaona? Labda yule alikuwa ni mtu ambaye yuko hivi, huyu hapa yupo hivi. Naeleweka hapo.
Twende kwenye love. Ambaye anakupenda zaidi sana kuonyesha mapenzi ya kweli kwa wake zako wote wanne ni mke wako gani?
Ni wote.
Wote. Lazima akukosagi brother. Huyu hapa amepunguza, hapa ameongeza. Atende kwa asilimia za mapenzi. Ambaye ana asilimia nyingi kwa upendo kwako ni nani?
Ni wote.
Hakuna brother, unadanganya.
Kudade, unabishana mimi?
Hamna sibishani.
Nauliza.
Utajua hujui.
Bro, tunaenda upande wa pili. Lilyan Queen mke wako wa nne. Hivi ushamfanyia kitu gani cha ajabu mpaka akashangaa?
Cha kwanza kitu ambacho nimemfanyia kipindi bado tupo kwenye mahusiano, niliona mke wangu ana talent ya mambo kama ya kutengeneza cover, nini, nikawa nimemnunulia kompyuta.
Kujituma sana hiyo.
Kudadeki unacheza Star Juma wewe.
Pesa ipo sio?
Ipo kudadeki.
Lilyan Queen.
Mimi niseme mwenye la ongei kama mnavyoona ni vitendo tu ndio vinaongea au sio?
Vipi kwa siku unakula mara ngapi?
Sio shida zako, mind your business.
Sinauliza kwa siku unakula mara ngapi?
No disturb me today.
Mimi nimekwambia hivi, mke wangu ni mchangamfu mwezi.
Kweli hii nimekutana na chuma hii. Hii chuma.
Umeokotea wapi? Hii chuma yako umeokotea wapi?
Hapo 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 hivyo uliposema hapo hapo hivyo.
Star Juma.
Naam.
Mara mbona kana mashoti shoti sana nini bro? Nielekeze, unajua wanawake kama sijui kwa pa kwetu wanapatikana mazingira huko mbele mbele, nasikia hapo madiwani, nasikia hapo arawani. Kwa huku kwetu huku ambao wanasema huku mazingira poripori huku. Hawa huko kuwapata kwa kazi sana. Unajua sema wabisho bisho ndo kwake kuna wanawake kama wachangamfu changamfu.
Sogeza mic kwanza. Mke mzuri hatoki mjini. Ndio kitu nitakachokuambia.
Tuelewa.
Mke mzuri hatoki mjini. Kwa sababu unaelewa mambo ya mjini bro. Mjini kule utakutana na mwanamke njiani ukampenda. Unaona? Ukachukua namba, ufika ndani ile kumchatisha mara oh, nimekuelewa nitumie kwanza vocha. Ya shilingi ngapi? Laki. Sasa hapo kuna mke au kuna mlaji wa hela?
Au yani ni biashara tu inafanyika sehemu hiyo.
Kwa hiyo maanisha umemokota kijijini.
Ya.
Umemokota kijijini ukamchukua ukampeleka mjini au sio?
Kudadeki umepatia yani.
Bro. Itakuwa ni kijiji gani hicho? Mimi najua vijijini kuna wanawake wabovu wabovu ambao ni wanawake ambao sio wajanja wajanja, huyu ni janja huyu.
Ni piwani tu hapo.
Piwani. I say. Sasa Lilyan Queen, ningetaka kusikia neno la mwisho kutoka kwako. Vipi? Mkumbatie Star Juma kama ni wa kwako.
Vya kukumbatiana tena kwe wako sasa.
Mpige kiss.
Kisi kitu gani wewe?
Kiss.
Unanichukulia juu ni wangu tu.
Mpige kiss basi. Kuna kisa moja onyesha basi.
Tulia. Fanya ushajionea kwani kuna ubaya au
Basi.
Kudadeki.
Naona Star Juma umesuka. Leo kusuka ni mke wako wa kwanza, mke wako wa nne.
Mke wangu huyo huyo hivyo kudadeki.
Huyo hapo. Basi neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes TV Online
Ya, mimi naweza nikawaambia tu wasichoke kufuatilia TV yetu pendwa ili wawe wanapata news mpya mpya kama hizi kudadeki.
kama hivi. Lilyan Queen, neno la mwisho katika mashabiki wa One Day Yes na neno la mwisho kwa wale ambao wanataka penzi lenu libomoke.
Mimi niseme tu kama kutuchukia ni dawa, endelee kunywa dozi. Sisi tuko hapa tu tunawapimia maji upo. Lilyan Queen niko hapa, nimetulia, nimechili. Wasisahau tu kusubscribe, kulike na kushare, dondosha comment kama kawaida kama unajiamini. Nimemaliza.
Nimaliza.
Barida.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Kama mlivyoona dude lilikuwa limechangamka ajabu.
Au sio kudadeki lo ondo.
Yeah. Bila kusahau Star Juma na Lilyan Queen wapenzi, na sasa hivi kamchukua Lilyan Queen kamweka ndani. Na ni ndoa, anatangaza soon ndoa, lakini walisema ni public, watatoa tu tarehe, na alikuwa anatengeneza cover zao za ndoa na mtaziona. Na asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, yule yule ni Simba Mweupe kipenda nite jero kama jero kipenda nite msambran penda kunitakitani bila kwa sababu wanangu wa kweli. Ya ditch kama ditch na mkweli safi boss blood money za kila wekezaji wakubwa katika TV zetu za One Day Yes TV Online. Director wangu wa kweli Sake kama Sake. Wow.
One Day Yes TV Online. Sisi